Wa an Wa'il ibn Hujr radiyallahu anhu qala sallaitu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fawadaa yadahu al-yumna ala yadihi al-yusra ala sadrihi. Akhrajahu Ibn Khuzaima wa sahaha. Imepokewa kutoka kwa Wa'il ibn Hujr radiyallahu anhu qal, amesema sallaitu ma'a nabii, niliswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fawadha yadahu al-yumna ala yadihi al-yusra, akaweka mkono wake wa kuume juu ya mkono wake wa kushoto, ala sadrihi, juu ya kifua chake. Maana yake baada ya kupiga takbiratul ihram, Allahu akbar, mkono wake wa kulia akaweka juu ya mkono wa kushoto, ala sadrihi, juu ya kifua chake. Tumeelewana eh? Juu ya kifua chake. Juu ya kifua ni hapa au ni hapa? Khilafu la ulama, walakin asahu la aqwali, hapa ndio juu ya kifua, huku ni fauka sadri. Maana kuna wengine wafunga huku kabisa, watu ni mushaddidina kweli kweli, eh? Kwa sababu eti kaambua ala sadrihi, maana katika lugha ya Kiarabu kuna ala na kuna fauka, zote ni juu. Tunaona zote hizo ni juu, lakini fauka ni juu ya aina gani na ala ni ya juu ya namna gani? Hapa ni fauka sadri, hapa ni fauka sadri, hapa ni ala sadri. Kwa hiyo Mtume alikuwa akifunga juu ya kifua hapa. Tumeelewana eh? Ala kulli hal, hii inatuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali wakati wa kuswali akiwa amefunga mikono yake, hakuachia mikono yake, kwa hadithi hii na hadithi nyinginezo. Nafikiri mzee wangu siku moja uliniuliza swali hili kama sikosei, lakini hadithi sahihi zilizokuja miongoni mwa hii ni kwamba Mtume alikuwa akifunga swala mkono wake wa kuume juu ya mkono wa kushoto juu ya kifua. Akhrajahu Ibn Khuzaima, hadithi hii ameitoa Ibn Khuzaima wa sahahahu, na amefanya hadithi hii ni sahihi. Hadha alhadithi rawahu Muslim an Wa'il ibn Hujr bilafdhi. Imam Muslim pia hii ameitoa na kuipokea kutoka kwa Wa'il kwa lafdhi ambayo annahu raa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Wa'il anasema, inaelezewa kwamba alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam rafa yadaihi hina dakhala fi salati, alionekana Mtume akiinua mikono yake alipoingia kwenye swala. Kabbara hiyala udhunaihi, alipiga takbira mikono yake ikiwa sawa na masikio yake. Thumma tahafa bithawbihi, thumma akajigubika gubika nguo yake. Thumma wada yadahu al-yumna ala al-yusra, na kisha kuweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Falamma arada an yarkaa, Mtume alipotaka kurukuu, akhraja yadaihi min athawbi, alitoa mikono yake katika nguo. Thumma rafa'ahuma, kisha kainua mikono yake. Thumma kabbara, kisha akapiga takbira. Faraka, na kurukuu. Falamma qala samia Allahu liman hamida, aliposema samia Allahu liman hamida, rafa yadaihi, aliinua mikono yake vile vile. Falamma sajada sajada baina kaffaihi, na aliposujudu alisujudu kati ya viganja vyake viwili. Tumeelewana eh? Alisujudu katikati ya viganja vyake viwili. Sio mtu anasujudu anaenda kule mbali. Sheikh aweza kutuonyesha watu wanavyosujudu kimakosa. Wasajada thumma sajada baina kafaihi, kisha akasujudu kati ya viganja vyake viwili. Naam, hebu sujudu sijida Ya Mtume kati ya viganja vyake viwili. Sujudu. Hebu sujudu ile, kusujudu kimakosa. Refusha huko mbele. Mikono iko pale pale. Kuna watu wengine wasujudu hivyo. Umeona, hii ni makosa. Sivyo tulivyotakiwa tusujudu. Wengi watu wana kwa hivyo. Shukrani Sheikh. Ni makosa. Sawa ni upi? Iwe karibu na viganja viwili hapo katikati hapo. Naam. Naam. Hivyo. Tumeelewana eh? Asante. Barakallahu fik. Ma yufiduhu alhadithu, yale yanatolewa faida na hadithi hii. Awalan, faida ya kwanza, mashru'iyatu wad'u al-yadi al-yumna ala al-yusra fi salah, sheria ya kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto katika swala, jambo la kisheria eh? Kwa hiyo tusiliache hilo, kwa sababu ndio mafundisho sahihi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam.